Machaji na manyonyo. Hii ni mwecheche. Hebu angalia hii video.
Finance bill. Wacha nikupe example. Morio ametoka Kilimani, ametoka kutolea mumama nguo, mumama akamtumia do kwa M-Pesa. KRA ni nani? Wako na percentage yao hapo ndani. If you can't take my example, leave me alone. Na si huyo mwenye amekutumia anatoa tax, ni wewe. After tizi umefunguka, umefunguana. KRA. Hiyo unataka kulipa rent, ukifika kwa landlord, rent imeongezeka by 10%. KRA. Unataka simu mpya ya macho tatu, KRA wameongeza tax. Nikiendelea kupatiana example kama hizi.
Let me be honest, eh? Before this government take over, I didn't know anything about finance bill. In fact, I didn't care about finance bill. Even you, I know that. I know you didn't care about it. But the moment this government take over, ooh, the life started being hard. Finance bill left, right, and center. Every year, finance bill has new features. Every year, finance bill has new features. By then, finance bill was just a normal thing. In fact, it was just a normal thing. But this time finance bill, this government finance bill, my friend. In fact, the government relies much on finance bill than working hard on the infrastructure things that will help her. They are more on finance bill, but nothing changes. Nothing changes in that finance bill. The Kenya is just that Kenya we knew before. In fact, Kenya is more
It's Monday, May 25th. I hope everyone is holding up okay. There's different reports coming in of roadblocks in some areas, goons in some, disrupted protests. It's still very early in the day. I know I'm supposed to head out in a bit, but I'll have to recalculate if that's something that we need to worry about. Please let me know in the comments down below how you're doing and if you're okay. But I wanted to come here and remind us that we have a deadline today at 5 p.m. that matters to all of us. And that's the public participation for the Finance Bill 2026. Now, this finance bill has been analyzed by some really brilliant people across the net. So I don't want to go into it too much, but I will say rental income tax going up from 7.5 to 10%, that pressure lands somewhere, very likely your rent, right? And 16% VAT on digital transactions, I think that comes right to your fees. And those are just some of the red flags that a lot of people are talking about. There's minimal green flags, but a lot of it comes back to what CS John Mbadi says, which is widening the base. And in many ways, it's vague. I think it speaks to, I'm not an economist or lawyer, but it comes at you sideways. This finance bill doesn't come at you straight. It's coming at us sideways. So we need to be very cognizant. You can just write a sentence. I oppose the 16% VAT on digital transactions. Send that to the emails that I'll provide in the caption. Make your voice heard. This matters to all of us. This matters to all of us. It's official with Janet Mbugua. Public participation ends this evening at 5 p.m.
You all need to slow down because unalala kidogo unaamka unasikia sijui mafuta ilipanda, haya imepanda, sijui umeshinda hadi kupanda matatu, utembea na mguu bwana jua jamani, Mombasa huku venye kuna joto. Kidogo kidogo sikia sijui finance bill zishaingiliwa hapo, tumefungwa macho sijui ni yani vitu ni vingi. Yani sasa mtu asiongee kama you are complaining, usiongee chochote mpaka mwenye ako na solution. Mwenye ataongea sasa tu mwenye tunataka kumsikiza ni mwenye atakuwa na way forward yenye tunafaa kufanya, kwa sababu hatuwezi kuwa tuishi hivi. Sijui mara wasikia sijui stories za kuwa sijui mtaingia kwa M-Pesa. M-Pesa jamani yenyewe tayari hali hali hatuna chochote. Kisha kidogo mambo ya tax kila mahali, ukipumua tax. You need to hata watu wa CBC nyamazeni, like oh, walimu wa CBC tulieni. Hamwezi kuwa sasa hivi venye tomato ni ghali, ununua tomato kamoja utengeneza supu ya mchana na usiku, ndio ambao sijui mpatie mtoto tomato tatu aende nazo shule, sijui tishu, sijui nini, vitu venye ni ghali sasa hivi. Yani you all need to stop and like stop. Hata wa CBC pia nyamazeni. Yani hata kama uko na kura mbili, mimi nataka tu nipatie moja. Kama mtu anaweza chukua kura mbili, ama mtu anaweza fungua tena hiyo portal tuchukue kura kama tatu tatu kwa ha, ni mbaya.
Nani wale alipigia simu? Aha, da huyu. Hello.
Hello?
Hey.
Brian.
Yes.
Why haven't you reported to work?
Si leo ni ile siku ya maandamano, ile siku ya kureject finance bill.
Finance bill.
Ile Kasongo alipitisha ati KRA wanaweza wako na access ya kuangalia pesa balance yako. Sasa leo ni ile siku tunai reject.
Brian, we will have to deduct your salary for this day.
Ati salary mnipunguzia hii siku?
Yes.
Mbona mnipunguzia na leo ni siku official imekuwa public?
Nani amesema?
Mi furthermore nataka kuomba off day until further notice. Nataka juu mentally siko sawa. Nataka manze nifikirie kama nafanyia transport kazi ama nafanyia kitu kingine. Juu manze sahii mentally mimi siko sawa. Alafu bado nataka niwapatie time mufikirie kama mtaniongeza salary.
Brian.
Juu salary bado ni the same na kila kitu imepanda bei.
Aya, basi kaa tu nyumbani, we will call you.
Msinicall, si nimewambia mimi ndo nitawacall nikiwa sawa. Mimi msinicall, nitawacall nikiwa mentally sawa. But for now siko mentally sawa. Mimi nitawacall, don't call me.
Hiyo natoka maandamano, kwani mlienda wapi wadau? Kwani mlienda wapi? Mimi narauka 6 naenda kupiga nduru peke yangu huko, wanaona ni kama mimi ni wazimu. Si tulisema maandamano ni leo, lazima tu reject finance bill. Kwani mlienda wapi wadau? Mimi naamka peke yangu, kwani tunachochana tu hapa mneti? Nienda napiga kelele huko, sasa wanaona ni kama mimi ni mwenda wazimu. Nimetolewa mbio huko wakisema mimi ni wazimu. Hakuna mtu mwenye hatai amini mimi niko sawa. Kwani mlienda wapi? Si tulisema ni leo wadau. Tulisema maandamano ni leo ama namna gani? Bado tuna reject hiyo.
Nasikia msha reject finance bill na hata mi sijaisoma.
Walai, kama hujasoma finance bill unafaa tu kureject hiyo kitu.
Mbona?
In fact, kama kuna maandamano ingine yenye inafaa ikuwe haraka iwezekanavyo, wachana na hii ya mafuta, hiyo ni unongwe, hiyo walikuwa wamepanga. Tusikizane hadi hapo, sawa? That's why iliisha haraka hivyo. Kwa pamoja hadi hapo. Hii ya finance bill, walai bilai, hadi maiti atakuwa analipa tax.
What?
Utakuwa unasema kwa nini unakufa. We jua hivyo kama hujui. Hebu tafuta mtu anaielewa vizuri ya ku...
Mlikuwa mmenyamazia maandamano ya kesho ati juu mnaenda kwa maminista na magavana na maseneta, eh? Na wabunge. Hamtaki watu wengi kwa hizo boma. Mlikuwa mmenyamazia, mko mnajua tutajua. Saa hii tumejua. Na hiyo maandamano ya kwenda kwa wabunge na kwa viongozi, pia sisi tuko hapo ndani. Hiyo kwanza ni point ama si point? This ni point. Unajua Wakenya nyinyi mko na tabia kama ni maandamano ya kwenda kwa street na sisi kupigwa tear gas na kukimbishana na mapolisi, mnataka watu wengi. Lakini kama ni maandamano ya kwenda kukula tu, maandamano ya kwenda kurelax na kwenda kwa swimming pool za wabunge na maminista na maseneta, mnataka watu wachache. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Alafu tena mimi nataka kusema hivi, msiende kwa maboma za ma MCA, juu ma MCA ni wananchi tu kama wananchi wa kawaida. Tunataka maboma za wabunge, maminista, magavana na nini na vitu kama hizo na maseneta. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point. Lazima hiyo maandamano tutokee. Hakuna vile nyinyi mtanyamaza maandamano mzuri kama hiyo, alafu maandamano ya street mnatuambia. Kama hamtaki tuende hii maandamano ya kesho, pia hiyo maandamano ya street msiai tuambia. Alafu kitu kingine imenifurahisha, Tuesday tunaenda kwa nini? Tuesday ndio nasikia ni final na tunaenda pale nini hapo hivyo kwa bunge. Hapo ndio maandamano itaishia. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point. Wale watu wameorganize maandamano. Mimi nitaka kuambia congratulations na mmefanya kitu mzuri na muendelee.
Acha nikuambie mtu wangu, nilikuwa nimekumiss.
Niambie.
In fact, ilikuwa leo nikupee venye nimekumiss, lakini hey, nimesoma finance bill, nimeacha kukumiss.
Nini mbaya? Ati
Acha tu tufocus na hii maisha, acha tufocus ku reject.
ati umefanya nini?
Umeona hiyo finance bill wanaanza kutax hadi simu kwanza hii yako.
Eh. Ah ah. Ah.
Hey yawa, hey yawa,
Hey.
hey. Na vile nilikuwa nimekumiss, acha tu hiyo kumiss ikae, acha tu tufocus na kureject juu hey.
Eh. Like seriously, babe.
Hadi nasema hadi kuna venye nimepigia Rose namuuliza ama anaweza tu nirudisha ni kwa tumbo.
Yaani umeamua tu kujiniambia. Eh. Eh. Guy babe, unaita mamako na jina yake?
Si ni Rose? Anaitwa Rose. Eh? Hey.
Hey.
Let me tell you, guy.
Eh.
Hey. Hey. Hey, yawa.
Utatokea maandamano.
Acha nikwambie, kama mtu ako juu ashuke tu.
Eh. Kama
Kama mtu ako juu ashuke tu. Ashuke. Na kama ijaingia usiache ingie. I swear.
toka hapa. Mm.
Hey. Kama mimi ijaingia usiache ingie. I swear. Uh-uh.
Toka hapa.
Cheki cheki na hii finance bill mdu aje mpitishe vile mmezoea kupitisha. Kwanza nataka mpitishe sana sana. Ndio mjue hakuna kitu kama peaceful this time. Last time tuliwaambia tuko peaceful, mkatupiga maridhe. Ai, this time ni rough. This time ni kabaya. Tunawaletea kwa milango zenu. Hiyo zogo yote, hiyo damu yote tunawaletea kwa milango zenu.
Juu hakuna vile ati mnatuambia tuliweka pale, mpeleke muongoze na matumbo zenu. Wewe endeleeni hivyo hivyo, pitisheni, si ni mwezi. Haya, mtajua mjui. Ati mnadhani tutakuja tukisema we are peaceful saa ngapi? Wakati wa amani umeisha bwana. Si ati nini, na si ati tunaogopa. Tunakuja edo, si ati kwa nyumba zenu hapo tu nje. Mtakuja kutuambia tuliweka hapo, mpeleke tumbo zenu hapo, mtajua mjui, pitisheni. Si ati nawatishia, nawaambia mpitishe. Si mmezoea kupitisha, pitisheni mafala nyinyi, mtajua mjui. Sasa ndio watu wa trrr, unasikia trrr, hiyo ni mbaya, itakuwa ni mbaya. Ishakuwa mbaya wewe jua. Si ati ni.
Black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.